Asante rafiki kwa kuendelea kutufuatilia Kijumbe Brand. Asante sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza pia hapo alama kengele ili uwe unapata notification katika mikasa ambayo inakuwa inawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Ni kitu kirahisi tu. Kabla hujaendelea mbele kusikiliza mkasa huu, unaweza ukasubscribe hapo chini, alafu kisha uwe ukipata notification, uwe mmoja wa watu ambao unakuwa unapata taarifa za simulizi hizi ambazo zinakuwa zinawekwa hapa Kijumbe Brand TV. Lakini vile vile unaweza ukatufollow pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, alafu mambo mengine yakawa mazuri zaidi, ukaendelea kutufuatilia kwa ukaribu na usahihi zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand na tunaendelea na mkasa wa ndugu yetu.
Baada ya Tina jana kutueleza akiwa na viongozi wa dini, zungumza wachungaji walikuwa wanamwombea Tina, na Tina anasema kuna vitu mimi nilikuwa navizungumza, kuna vitu nilikuwa navisema. Sasa katika kitu kimoja ambacho kiliwashtua watu wengi, mmoja wapo ambaye ameshtuka sana ni wifi yangu. Kumbe mimi Tina kumbe ni mjamzito. Sasa hiki kitu kimeleta shida kidogo, kwa sababu ndivyo wakati nafanyiwa yale maombi, kuna vitu nilikuwa navizungumza, yani vitu naongea vitu vikubwa vikubwa, yani vitu kama hivyo. Kimojawapo ndo hiki ambacho kilileta shida. Wifi yangu alishindwa kuvumilia. Kumbuka sasa mimi wakati naendelea kuombewa pale, wale wachungaji wamenituliza. Wakati napata sasa fahamu, sikumkuta wifi yangu pale. Lakini hivi vitu ambavyo nilikuwa navitamka, baada ya kupata fahamu, mchungaji ndo ananieleza kwamba wananiambia ulisema hivi, ulikuwa unasema hivi. Na kwa sababu wako walikuwa wengi wamegawanyika, wengine walikuwa wananituliza mimi na wachungaji wengine walikuwa wapo na wifi yangu, kwa sababu wifi yangu baada ya kusikia vile vitu, wifi yangu alishtuka sana. Hii ilikuwa ni siku ngumu kwetu, ilikuwa ni siku mbaya sana. Kilichomfanya wifi yangu akashtuka ni kwa sababu niliposema mimi ni mjamzito. Kwa hiyo mawazo yake, fahamu yake, kila kitu, na hata wewe ambaye umefuatilia mkasa huu utajua kabisa kwamba huu ujauzito ama hii mimba ni ya ndugu yangu, ni ya Gervas. Ni ya Gervas kwa sababu Gervas nilikuwa naye karibu, kwa mtu ambaye unaweza ukafuatilia ukajua. Lakini mimi mtazamo wangu ni huo. Huwezi amini, siku ilikuwa mbaya sana. Ni siku ambayo wifi yangu ametaka kunisaidia, lakini baada ya kuyasikia haya, ilikuwa ni siku mbaya. Nakumbuka maneno ambayo wifi yangu alizungumza, kwa sababu ilibidi tupelekwe wote nyumbani, yani kwa wifi yangu, kwa sababu ndiko ambapo nimefikia. Wifi yangu akaambiwa, kaa na huyu mtu, kaa naye taratibu, hata hichi ambacho amekizungumza pale tutakifuatilia zaidi. Mimi nikajishangaa. Unajua mwanamke huwa unajifahamu. Sasa nimekaa na ujauzito ni una muda gani? Mbona dalili zote za mimba hazipo? Yaani dalili za kusemekana kama mimi ni mjamzito hazipo. Unajua ni kitu ambacho kinanishangaza. Kwa sababu ukiwa unahisi kuna tofauti katika mwili wako utahisi dalili fulani ama kitu fulani. Lakini mtu nipo kawaida. Hichi ni kitu ambacho mimi kilinishangaza. Lakini wifi yangu hakuelewa kitu hata kimoja. Alielewa hii ishakuwepo shida, hili ni tatizo. Na katika hilo basi, siku yake ilipofuatia siku nyingine palipopambazuka, basi watu wengi sana walishauri twende tukacheki, twende tukapime, twende hospitali. Nasi tukaelekea moja kwa moja mpaka hospitali. Kwa nyakati hizi mdogo wangu Gervas nimemkuta kweli ni mzima. Mdogo wangu ni mzima kabisa, mzima kabisa. Wifi yangu alizungumza maneno haya. Akasema, Tina, wewe ni wifi yangu. Sitaweza kukuchukia, lakini naumia, naumia sana.
Kitu nilichokisikia kama kina ukweli, utakuwa umenijeruhi sana wifi yangu Tina. Sawa, sijakataa kwamba ulimchukua mume wangu. Sijakataa kwamba ulikuwa unamtumia mume wangu ili upate kipato. Lakini ndo uzae naye. Yaani uzae na mdogo wako. Mbona hii dunia inakwenda kufika mwisho? Na wakati wifi yangu anazungumza haya maneno, si kwamba anazungumza kama tunapiga story. Machozi yanamtoka. Machozi yanamtoka. Anasema nimekuwa ni mwanamke wa aina gani? Nimevumilia kama binadamu. Sawa, sasa hivi ninayo hofu ya Mungu. Ninamjua Mungu. Nimemshika Mungu. Lakini bado nipo katika dunia hii ambayo tunaishi. Mimi ni binadamu bado. Mimi bado ni mwanamke kama mwanamke mwingine yote ambaye angesikia hili jambo lazima angeumia. Mimi Tina, umeniumiza sana wifi yangu. Sijakataa. Nilikuachia mdogo wangu. Nilikuachia mdogo wako, mume wangu, ukamtumia uwezavyo, lakini mpaka uzae naye. Maneno mazito wifi yangu aliyazungumza tukiwa tupo hospitali. Ndio tunasubiri tupate vipimo. Sasa basi, mdogo wangu Gervas alikuwa hajui chochote. Yaani hajui chochote. Anaona tu watu tumebadilika ghafla, lakini mdogo wangu hakuwa anajua chochote kwa sababu tumefanya siri kwanza. Tukahakikisha hospitali hiki kitu kina ukweli. Ni kweli mimi nina ujauzito kwa sababu sisikii dalili zozote. Hii ni sauti tu niliitamka wakati nafanyiwa maombi. Basi tulipofika hospitalini basi tukacheki. Nakumbuka mimi nilicheki. Siku hii majibu niliyoyapata pengine hata wewe pia yangeweza kufanya ushangae sana. Hili jambo ndio jambo zito lililonifanya nitoke nizungumze na Watanzania, ambalo limenitesa kwa muda mrefu. Limenishangaza. Majibu ya daktari yalikuwa hivi. Tulivyofanya vipimo, daktari akasema hauna ujauzito. Haya ni majibu ya daktari. Yaani daktari amepima akasema hauna ujauzito. Lakini wakati ninafanyiwa maombi nilitamka sana. Na hata wale watu wakasema kuna kitu ambacho kipo. Huwezi ukatamka kitu ambacho kipo. Nilitamka kabisa, wanasema mimi ni mjamzito. Mimi nina mimba. Yaani natamka kabisa wakati nafanya maombi, lakini tumekuja kucheki hospitalini hakuna kitu kinachoonekana. Wifi yangu alishangaa. Hata mimi pia nilishangaa. Nilishtuka, nilishangaa sana. Tukarudi. Sasa ikawa ni mwendelezo kwa sababu lazima niendelee kuattend, kuhudhuria yale maombi ili nizidi kuwa sawa. Nakumbuka watu walisema kuna vitu vingi sana. Siku zilizofuata nilikuwa nikienda pale mara kwa mara kwa ajili ya kupata hii huduma ili nirudi katika hali yangu ya kawaida, lakini haikuwa rahisi. Nakumbuka siku zinavyozidi kwenda, watu wao wakaniambia, kutoka huko ulipo kurudi katika hali yako ya kawaida lazima vita iwe kubwa. Si rahisi, kwa sababu wao watu umeingia nao agano, na kama umeingia nao agano si rahisi kukuachia. Na ni kweli, kuna vitu vingine nilikuwa navizungumza wakaniambia, wewe tunapokuombea unatamka, na ni kweli navitamka. Hata wifi yangu anavisikia kwamba maneno ambayo mara nyingi nasikia nikiyatamka wanasema ni kwamba wanasikia vitu vinazungumza kwamba hatukuachii, wewe ni wa kwetu. Yaani wewe ni wa kwetu, wewe ni wa huku kwetu, hatuwezi kukuachia. Hatuwezi kukuachia urudi salama, wewe ni wa kwetu. Umetuachaje? Umetuachaje? Sauti zinasikika, sauti nyingi. Yaani mimi naongea lakini kama vile tunaongea watu wengi. Hatuwezi kukuachia. Wewe ni wa kwetu. Umeingia agano na sisi, wewe ni wa kwetu. Kwa hiyo hizi ni sauti ambazo nazitamka wakati ninaombewa sasa. Lakini usiku pia ninapolala lazima nikueleze ukweli. Sauti za watoto wangu nazisikia zinaniita.
Yaani mambo ni mazito sana. Kuna saa ninaota kabisa mume wangu. Yaani kama hivi kitandani mtu umelala, basi kuna mtu amekaa pembeni yako, yani karibu na mto wako, mto wa kulalia. Kabisa ninamuona kabisa ni mume wangu amekaa pembeni. Alafu ninapotaka kama vile nimshike nakuta nashtuka. Alafu nikipitwa na usingizi naona hivyo vitu. Hivyo vitu kiukweli niseme vimenitesa sana. Vimenitesa sana. Nakumbuka siku zikapita. Miezi 4 ilipokatika, bado mimi nafanyiwa huduma hii ili nirudi katika hali yangu ya kawaida, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Miezi 4 ikakatika. Nakumbuka miezi 4 ilivyokatika, tumbo langu lilianza kuwa kubwa. Yaani tumbo linakuwa kubwa. Yaani kama sasa ndo mjamzito mwenyewe sasa. Mwanzo na nimecheki hospitalini wamesema hawaoni, lakini tumbo linakuwa kubwa. Hii ni miezi 4 imepita. Miezi 4 imepita. Watu wale walizidi kunisaidia. Wifi yangu kila siku, kila itwapo leo alizidi kunitia moyo. Akaniambia, Tina, usiogope, hawa watu hawawezi kukuua. Nikamwambia, kwa kuwa nimewasaliti, mimi ninakufa, ninakufa. Ninawafuata watoto wangu. Kila siku nilikuwa natokwa na machozi. Sioni tena hata amani ya kuwa na vile vitu. Na huwezi amini, vitu vile vinaanza kupungua kimoja kimoja. Kwa siku zote ambazo nipo huku, mimi napigiwa tu simu. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, yani vinatokea vitu tu. Magari yanapata ajali, vitu vinatokea vya ajabu, yani vitu vinapungua. Vitu vinapungua alafu haviingii vingine. Nazungumzia katika mizunguko yangu ile ya kibiashara. Unajua nilinunua magari mengi sana ya barabarani, ambapo niliwapa watu. Sasa taarifa zinakuja tu tofauti tofauti kila itwapo leo. Miezi kafika 6, bado ninataabika, nipo katika mataabiko. Asikwambie mtu, kama unaweza ukapata kitu chako kwa njia halali ni nafuu. Mimi nimetaabika, nimetaabika. Hakuna rangi ambayo sijaona. Miezi 6 tumbo linazidi kuwa kubwa. Ni habari nzito, tumbo linakuwa kubwa. Sasa baada ya miezi 6 kufika, ndipo nikaanza kuzisikia zile dalili kabisa za kwamba mimi ni mjamzito. Sasa unasikia dalili kabisa kwamba kabisa wewe ni kuna vyakula ambavyo unataka, kuna vyakula ambavyo hutaki. Kuna muda labda unajisikia kupumzika, kuna kitu ukitaki kabisa. Sasa kinawashangaza watu. Lakini nilichomshukuru Mungu, niliweza kuzungumza na ndugu zangu wale ambao wengi niliowakosea. Nao walishuhudia wakasema, huyu mtu kitu anachokipitia, mimi yani ninachokipitia, wakasema ni fimbo. Ni fimbo, yupo kwenye mataabiko, yupo kwenye adhabu. Tumsaidie huyu mtu, atakufa. Mimi nilikuwa wameshanikatia tamaa kwamba mimi nitakufa. Wifi yangu akasema hatokufa. Hatokufa. Wakamwambia, wewe unasema hatokufa, unabaki kuombaomba tu, unamuombea ombea. Huyu alishakuwa ni mtu mbaya. Wewe unafikiri huyo Mungu yupi atakayeweza kumsikiliza huyu? Huyu anakufa huyu. Aliwaua wenzake, atakufa. Ndugu zangu nawasikia wakisema hayo maneno. Wifi yangu akawaambia, huyu hatokufa. Hatokufa. Anapita haya magumu ili amjue Mungu, ili ajue kuna Mungu, kwa sababu yeye alikuwa amini. Sasa lazima Mungu ampitishe huko, ajue yupo. Mimi naamini tu Mungu atamsaidia. Ndugu zangu wote wale walinisamehe, lakini hakuna ambaye alikuwa anataka kunisaidia kwa chochote zaidi ya wifi yangu. Hata mdogo wangu pia alikuwa akinionea huruma sana. Leo hii mdogo wangu ndo ananitazama, yule Gervas. Sasa ninachomtazama kila siku yeye pia, sijui hajui, sijui baada ya fahamu kurudi hajui kama tulikuwa tunashiriki hicho kitendo. Mimi ndo naanza kujionea aibu katika nafsi yangu ninapomtazama mdogo wangu, nikikumbuka vitu vingi ambavyo tumeshiriki.
Asikwambie mtu. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito. Yanapokukuta basi lazima, lazima kabisa unaweza ukahisi kufa. Mimi sitamani mtu anayenisikia sasa hivi apite njia ambazo mimi nimepita. Tunazidi kumfuatilia Tina katika safari ya maisha yake, na leo tunakamilisha mkasa huu katika vitu ambavyo hutakiwi kupitwa wala kunyanyuka. Basi tulia tu hapo hapo uweze kuyasikia ambayo Tina anatueleza. Anatueleza mazito, anataabika, anapitishwa katika moto. Hii ni majibu ama ni kipimo katika ama ni kile anachokivuna katika yale ambayo ameyapanda. Tina anasema usiombe, hakuna ubaya ambao utautenda katika dunia hii kabla hujafa usikurudie, lazima utakurudia. Kama si kizazi chako basi utakufuata wewe mwenyewe. Mimi nimeshuhudia haya na haya mimi yamenikuta. Siku zikasogea. Nakumbuka siku moja kabisa, siku zikafika, hawa watu walikazana kuniombea, walikazana kuwa karibu na mimi, lakini taarifa ambazo nazozisikia kila siku ni kwamba vitu vyangu vinazidi kupuputika, vitu vyangu vinazidi kupotea, vitu vyangu vinazidi kupotea. Nakumbuka siku hizi zikawa zimefika sasa, kwa sababu sasa hivi najijua sasa mimi ni mjamzito. Lakini cha ajabu, unapoenda hospitalini hakuna kinachoonyesha, tumbo limekuwa kubwa. Nakumbuka siku hii, na kama ni miezi 9 imefika. Siku nakumbuka nilipigiwa simu na wale vijana wangu ambao wako kule dukani, walinipigia simu. Nakumbuka simu yangu ilipoita, basi mimi nikapokea. Kijana wangu mmoja akaniambia, bosi, kuna kitu kimetokea. Nikamwambia kitu gani? Bosi, majambazi wamevamia dukani, wameiba kila kitu, kila kitu. Majambazi wameiba kila kitu. Wakati wanaeleza haya, nilishtuka. Nilishtuka sana. Wakaniambia wakati tunakuja nyumbani, yani tunakuja nyumbani. Yani ndo wanakuja nyumbani kwangu sasa. Kwa sababu mimi pia nimejenga nyumba Kimara, nimejenga pia Mbezi, lakini sehemu napoishi mimi ni Mbezi. Wakati wanakuja nyumbani, basi wakasema tunashangaa. Tunashangaa watu wamejaa, nyumba yako imeteketea kwa moto. Nikwambie hivi vitu unaweza ukavisikia, lakini vilinishtua muda ule ule. Wakati huo huo nilianza kuhisi uchungu, yani nilichanganyikiwa. Sasa wanashangaa wale watu wanakazana kuniombea kwa sababu wanajua kabisa hii ni mimba gani, mbona sio mimba? Majibu yanaonyesha hakuna ujauzito, lakini taarifa zile ziliponishtua, hapo hapo nikapata uchungu. Unajua uchungu kabisa, uchungu wa mtu anayekwenda kujifungua kabisa, nikaanza kuumwa. Basi watu wakanipa msaada mpaka hospitalini, kwa sababu tumbo linaonyesha, vipimo vinaonyesha hakuna mimba, lakini tumbo linaonyesha. Sasa tumbo limekuwa kubwa. Nikapelekwa hospitalini. Baada ya kupelekwa hospitalini, kweli kabisa huduma zote za uzazi zikafanyika. Kitu ambacho mimi kilitolewa tumboni haikuwa rahisi. Kitu kilichotolewa tumboni mimi ilibidi nifanyiwe upasuaji, na kitu ambacho kilitolewa tumboni, alitolewa mbuzi. Mbuzi kabisa, mbuzi mkubwa, mbuzi mkubwa, mbuzi, yani mbuzi. Nikizungumza hichi kitu kinaweza kukushangaza, lakini pia kikakufanya ushtuke. Naomba unisikize kwa makini. Mbuzi kabisa. Mimi nimekaa kwa muda wa miezi 9, ingawa vipimo vikuonyesha kuwa ni mjamzito, lakini dalili zote na kipindi chote hicho wakati natunza mimba, mimi nimeenda kuzaa mbuzi. Kini kitu kizito kilinishtua, kilinishtua sana. Lakini pia nilikuwa na shauku ya kujua ni kitu gani ambacho kimetolewa tumboni, kwa sababu vipimo vikuonyesha. Hata madaktari walishangaa, walisema ulikuja hapa vipimo, mbona Mbona hata havikuonyesha una mimba? Sasa dakika za mwisho ni kama vile mfumo wa mimba kweli naenda kujifungua, lakini ni mbuzi alitolewa tumboni kwangu mimi Tina. Vitu vilikuwa ni vya kutisha hivi. Baada ya hapo mimi nikarudi nyumbani. Vitu hivi vilizidi kunishtua. Wifi yangu alizidi kusimama na mimi akaniambia hutokufa. Kama umeweza kutoa huyo mbuzi basi umetoa kilicho chao. Imani yangu inaniambia utakuwa salama. Utakuwa salama. Nikaanza kuuguza kidonda. Kwa sababu nilifanyiwa upasuaji. Nilianza kuuguza kidonda. Mambo kwangu yameanza kuharibika. Vitu vinaharibika. Vitu vinaharibika. Hakuna kinachobaki salama. Kila kitu kinakwenda ndivyo sivyo. Lakini Mungu alinitetea. Mungu alinitetea nikabaki salama. Kumbuka niliuguza kidonda, wale watu walizidi kunikumbatia. Walizidi kuwa karibu na mimi. Wakaniambia haya mambo yalivyo, vitu vyote vitaondoka. Utaanza upya. Hawa watu wanataka vitu vyao vyote virudi. Wanataka vitu vyao virudi. Kwa hivyo kila kitu kitaondoka. Utaanza upya. Usiogope kuanza upya ukiwa na maisha yenye amani. Na hawatakudhuru. Mpaka sasa upo salama. Lakini kila napokumbuka machozi yananitoka. Tazama, sina mtoto. Sina mtoto hata mmoja. Watoto wa mume wangu ni vijana wakubwa kabisa. Hakuna mtu asiyejua ubaya wangu. Lakini kwa upendo watoto wale walisema watanisaidia. Wakasema wewe ni mama yetu. Ni mama yetu kwa sababu ulipokuwa na sisi ulikuwa unaendelea kutusomesha. Pamoja na changamoto ambazo ulitutendea. Pamoja na imani za ajabu ambazo mama yetu ulikuwa unazitumia, pesa haramu, lakini wewe ni mama yetu tu. Wewe ni mama yetu. Tunajua ulimuua baba, lakini wewe ni mama yetu. Watoto wale walizungumza maneno mazito. Ninavyokuambia vitu vingi sana viliondoka. Viliisha katika mazingira ya kutatanisha sana. Viliisha katika mazingira ya kutatanisha. Nilikuwa na vitu vingi sana. Ukiniambia vilivyoisha, unaweza ukaona ni vingi vinaishaje. Kama nilivyopata pesa kwa wakati mmoja, vitu vyangu navyo pia viligawanyika kwa wakati mmoja. Yaani vitu vilianza kupuputika. Nilikuwa na vitu vingi, nilikuwa na mambo mengi, nikabaki sifuri. Kizungumza sifuri, nikabaki sifuri. Ikabaki nyumba tu ya udongo. Lakini nyumba ambayo pia tulikuwa nimeijenga kule nyumbani, ambayo ilikuwa ina ukilala na kukuletea vitu vya ajabu na vitu mauzauza, vitu vya ajabu vinatoka katika ile nyumba ambayo nilikuwa nimejenga. Hakuna amani yoyote unapoingia katika ile nyumba. Ilibaki nyumba hiyo tu moja na nyumba hii ya udongo. Hiyo nyumba moja ambayo niliijenga huku kijijini ndio nyumba pekee ambayo imebaki. Lakini nayo pia huko ndani huwezi ukalala. Vitu vya ajabu sana. Maisha haya yalikuwa ni maisha magumu kwangu. Sikukubali ama sikuamini siku moja yatatokea haya. Lakini nakumbuka siku moja. Sijui ni nini kilichotokea. Wakati nimeenda kwa ule jirani yangu ambaye alikuwa amenishawishi nijiunge huko alipo. Nilifika, nilimkuta anaumwa sana. Anaumwa sana. Lakini pia naye hayupo vizuri. Hana zile pesa alizonazo kama mwanzo. Hayupo vizuri. Wakaniambia huyu amekosea masharti. Amekosea masharti. Ameshazika watoto wake wawili na mke wake, ndio maana hapa nyumbani hana wa kumhudumia. Hata lile duka alipo tena. Jirani yangu amechoka sana. Nimekutana naye, nikaonana naye. Akaniambia, nakumbuka alizungumza sentence hii, naikumbuka sana. Akaniambia, Tina, naomba unisamehe sana. Na sikushauri uendelee kubaki katika hayo maisha kama bado upo huko. Fanya uwezavyo utoke. Maana mimi sidhani kama nitapona. Mimi sijui kama nitapona. Watu wengi walikuwa wanakuja kunishauri Nitoke huko, lakini mke wangu kipenzi nilimtoa. Watoto wangu wawili nao pia niliwatoa. Watoto wakubwa ambao walifika mpaka level za chuo niliwatoa. Huku sio kuzuri. Mimi sitamani ubaki huko. Asijue na mimi pia kuna mapigo nimeyapata. Hivi nimekuja tu kumtazamia na yeye mwenzangu ambaye tulijiunga ili chama. Naye amechoka. Lakini niliponyanyua mguu pale, wakati narudi sasa, narudi kule kwa wifi yangu, hapakuwa kuzuri pia. Kwa wifi yangu palikuwa pameharibika. Nilichokikuta ulikuwa ni msiba mzito kwangu, kumpoteza mtu ninayempenda, kumpoteza mtu niliyekuwa namthamini, mtu ambaye alibaki kama mboni yangu, kama faraja kwangu. Sawa, watoto wangu wote wameondoka, lakini huyu alibaki kama faraja kwangu. Ni nini kilichotokea? Tunakamilisha nacho. Tupate break, tuje tumsikilize Tina anapokamilisha mkasa wake. Tupo na Vodacom, tunakamilisha mkasa wa dada yetu anaitwa Tina siku ya leo, nasi tunatamani kweli tukamilishe tukiwa tumepata elimu kubwa kabisa, maana ni mkasa ulikuwa mrefu sana, nasi leo tunakamilisha. Tina anasema, wakati nasogea nyumbani kwa wifi yangu ambapo nimeacha familia iko vizuri tu, hakuna kibaya nilichokiacha. Ulikuwa ni msiba mzito kwangu. Nilikuta watu wamejaa nyumbani kwa wifi yangu, watu wamejaa. Lakini huwa wifi yangu mimi ni mtu ambaye jasiri sana. Yanapotokea matatizo huwa yeye anawaigi kunipokea. Lakini katika hili pia nilijua kabisa kilichotokea hapa ni kitu kizito, kwa sababu wifi yangu pia mimi sikumuona. Wakati nazidi kusogea mbele, watu wakaanza kunipa pole. Pole Tina, pole sana. Naambia kwani kuna nini? Kuna wengine wakasema usimwambie kwanza, ngoja aingie ndani. Watu wanazungumza vitu ambavyo sivielewi. Wakati napiga hatua nazidi kusogea, nilimuona wifi yangu. Sasa wakati namtazama wifi yangu, wifi yangu amezungukwa na wamama wengi wengi sana, wanamtuliza, wengine wanampepea. Wifi yangu aliponiona, macho yangu na macho wifi yangu yalipokutana, wifi yangu aliongea sentensi hii, machozi nami yalinitoka kwa uchungu kabisa. Wifi yangu sauti yake ya taratibu ya chini, inaonekana ni mtu ambaye alilia sana, alilia sana tangu tukio lilipotokea. Ndio sababu akaongea sauti ya chini, akaniambia, Tina wifi yangu, kama nilivyokuambia, nilimuomba Mungu anisaidie nimuone mume wangu hata kama akiwa na hali gani, lakini Mungu anisaidie nimuone mume wangu kabla hajafa. Tina, mume wangu amekufa. Tina, Gervas amekufa. Sasa mimi anavyozungumza vile, ilibidi nianze kutokwa na machozi. Nikamwambia, wifi, nini kimetokea? Watu wakaanza kunishika. Kaniambia, ingia ndani, ingia ndani. Unajua kuni kijijini eh? Sasa mtu anapofariki basi huwa tunafanya taratibu mapema za kumzika, kwa sababu kutoka hapa mpaka mortuary kumpeleka hospitalini pana umbali sana. Kwa hiyo unakuta maiti ipo ndani. Kwa hiyo tulipoingia hivi, nilipoingia hivi, mdogo wangu alikuwa amekufa, na kweli kifo chake ni kifo cha kusikitisha sana. Mdogo wangu baada ya kugundua ukweli kuwa mimi nilikuwa nashiriki naye tendo la kimahusiano, tendo la kimapenzi, mdogo wangu alijinyonga. Alijinyonga na shuka. Shuka ambayo pia hiyo wakamfunika nayo. Unajua hivi ni vitu ninavyokueleza ni vitu vizito. Gervas wetu, Gervas wangu, mdogo wangu ni pekee alibaki kama faraja katika maisha yangu. Lakini mdogo wangu amefariki, na si kwamba amekufa kwa sababu ya kuumwa. Alipona, alipona kabisa, alipona. Na alipozidi kupona alikuwa anazidi kupata fahamu, alikuwa anazidi kupata fahamu mpaka akaja kugundua ukweli, mpaka alipogundua ukweli kuwa mimi nilikuwa ninamtumia, nilikuwa namtumikisha na si kumtumikisha. Huenda ikawa angejua tu kumtumikisha hiyo Angeweza asichukue maamuzi hayo baada ya kujua tumeshashiriki naye tendo hili la ndoa mara nyingi kama mke na mume, na sisi ni ndugu ambao tumezaliwa tumbo moja. Ndugu wangu nasikia alikuwa anasema nitaweka wapi sura yangu mimi? Huyu si ni dada yangu? Si ni dada yangu kabisa. Kwa nini nitende haya? Alikuwa anazungumza maneno kwa uchungu. Ndipo akachukua maamuzi ya kujinyonga. Ulikuwa ni msiba mzito. Tuliweza kushiriki msiba, tukampumzisha mdogo wangu Gervas. Sasa nimebaki kama yatima. Sina watoto, sina mdogo wangu Gervas kipenzi. Wifi yangu naye amempoteza mume. Lakini katika yote, wifi yangu alisema bado wewe utabaki kuwa wifi yangu. Umekosa mdogo wako na mimi nimekosa mume. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili yako, kama wewe ni mzima. Nenda ukaendelee na shughuli zako kwa amani. Na usiache imani ulionayo. Usije ukathubutu kurudi ulikotoka. Ushakuwa mtu mzima. Na katika maisha ambayo sasa nimeanza, ni maisha ambayo nimeanza moja. Nimeanza moja. Ndiyo, sina utajiri nilionao kwa sababu nimekuja kuanza moja. Lakini nimeanza kutafuta kwa jasho langu. Lakini ukweli ni kwamba kila napotazama nyumba yetu, nakumbuka mume wangu, nakumbuka watoto wangu, nakumbuka maisha tulikuwa tunaishi, maisha ya amani. Kila napotazama njia ya kwenda kwa wifi yangu kijijini, namkumbuka sana mdogo wangu kipenzi Gervas. Haya anatueleza dada anaitwa Tina. Tina anasema nilizidi kupambana kijijini huko, na baadaye nilibahatika kurudi zangu Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kupambana na maisha yangu mpaka katika umri nilionao. Sina mume, sina mtoto. Mimi sasa sio Tina tena binti, ni mama. Ni mama ambaye naendelea na majukumu yangu, shughuli zangu za ujasiriamali, lakini natafuta kwa jasho langu. Ni mama ambaye nilishawahi kumiliki pesa. Kizungumza pesa, unajua pesa, pesa nyingi nilishawahi kumiliki. Sasa hivi sina hizo pesa nyingi kama mwanzoni, lakini ninayo amani tu ya kuwa mwenyewe ambacho natafuta kwa jasho. Natamani Mtanzania, rafiki yangu uliofuatilia mkasa wangu tangu sehemu ya kwanza mpaka leo napokamilisha, tujifunze kuridhika na vya kwetu. Kilichonishawishi mimi ni tamaa. Pesa haramu sio nzuri, naweza ukazipata ni za mkupuo, na kama hazitakudhuru wewe basi zitadhuru kizazi chako, kwa sababu mimi sikuwa na chembe yoyote ya baraka. Kwa mikono yangu nimeua watoto wangu, na si kwamba nilikuwa siumii. Kuna nyakati mpaka sauti za watoto wangu zilikuwa zikinitesa katika ndoto, lakini yote ni tamaa ya pesa, ni ili nipate heshima. Nilifikiri pesa ndo kila kitu. Ukiwa na pesa unaweza ukawa na kila kitu, lakini sio kweli, sio kweli. Unaweza ukawa na pesa lakini usipate mtu kukusogelea. Haya ndio yalikuwa maisha yangu. Ndugu zangu walikuwa hawanufaiki na pesa zangu kwa sababu walishagundua pesa zangu si pesa nzuri, ni pesa za kuwaua watu. Kwa hiyo ndugu zangu wote, kuna baadhi ndugu zangu wengine mpaka walikuwa wanakufa na magonjwa kuliko waje waniombe msaada niwasaidie. Hii ni laana, na hii sitamani mtu uishiriki. Imenitesa katika maisha. Kwa muda wa miaka 3 nilianza kutaabika mpaka nimerudi kusimama mimi Tina. Asikwambie mtu, haya mambo ni mazito. Haya ametueleza dada yetu anaitwa Tina. Mimi ni kushukuru rafiki yangu ambaye ulikuwa nami tangu tumeanza kufuatilia mkasa sehemu ya kwanza. Ni mkasa mrefu mrefu sana, na mikasa mingi kweli imebaki kwenye maboksi kwa sababu huu umechukua nafasi kubwa. Kesho tutaanza mkasa mpya kabisa wa kijana yetu, rafiki yetu, kaka yetu anaitwa Rogers. Hebu usipate nafasi ya kukosa mkasa huu, maana ni mtamu wa kusisimua katika mengi ambayo Rogers amenieleza. Naamini kuna kitu utakipata hapo, lakini kwa haya ambayo Tina ametueleza tangu sehemu ya kwanza mpaka leo tunakamilisha mkasa wa Tina, najua kuna vingi vikubwa ulikuwa uvijui, umevijua. Kuna darasa kubwa umelipata.
Asante sana kwa kusikiliza. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kucomment, kushare na kusubscribe Ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Kijumbe Brand TV.